Shida gani? Kalunde. Mama.
Ndugu yangu, tushakataliwa.
Ah bwana.
Kalunde.
Na madhambi mimi kuwa mwanga na miliki msukule.
Bwana Moto, ule ulikoniagiza nilienda vizuri na nikafika salama, walimpokea kwa amani. Lakini cha ajabu, yule binti alikuwa ndani, alipolisikia tu jina la Moto, alikuja akanipokonya ile barua na kuichanachana na kututupia hivyo vijikaratasi vyetu, kisha kukimbilia ndani.
Bwana Mkata.
Naam.
Nimekuelewa. Hili ni swala dogo tu. Kuna dawa nitakayefanya. Achana nalo.
Ni dawa gani utakayoifanya Moto? Ujue binti umepotezea sana muda, na nilikwambia toka mwanzo huyu atakuja kukugeuka huyu. Wanawake ni shetani, ukumbuke hata Mungu alikuwa ni rafiki sana wa shetani, lakini shetani lilimgeuka mara moja na likatupiwa hapa duniani. Chukua uamuzi mzuri.
Nimekuambia dawa ipo. Ni kitu kidogo sana kwangu hicho. Atakuja tu.
Nani tena huyo? Halo? Eh. Nakusikia. Ah. Sawa, sasa nenda kwa kijana wangu pale, mwambie akupe milioni 2. Akupe milioni 2 eh. Haitoshi? Sasa mwambie kuongeze 500,000. Hiyo milioni 2.5 sawa? Alafu mwambie akupe milioni 1.5 nipelekee pale dukani pale, mimi nitakupitia, nitapitia. Kwa Mangi pale dukani, yule kijana yule. Milioni 1.5 kaipeleka eh. Kuna shughuli? Ah, wewe na wewe ndio niambia mapema usiniogope. Pesa ipo. Aha, sawa sawa sawa. Mimi nitaleta mchango wangu kama 500,000 hivi. Wewe nitaleta, haina shida. Eh. Mafuta nitanunua, haina shida, haina shida. Ndio ngapi inahitajika? Nitanunua, haina shida, haina shida. Na sawa, sawa.
Ah. Kibuyu.
Waambie kijana.
Ah. Yaani dili zako kubwa kubwa tu Kibuyu. Ah. Unapiga dili ya milioni 5, milioni 3. Wakati kutwa nzima tuko na wewe hapa kwenye kibanda cha kahawa. Tena ndio unashinda sana hapa kuanzia saa 12 ya asubuhi mpaka jioni. Kibuyu, hebu tupe siri mafanikio yako kwanza Kibuyu.
Hivi vijana wengine bwana wamekaa kiumbea umbea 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 umbea, wanasikiliza simu za watu tu. Unasema milioni 2, milioni 3, mimi nadili mpaka milioni 20, milioni 30, milioni 50. Wewe unazungumza milioni 5 ya soda tu hiyo. Wewe vipi bwana wewe? Fanya kazi, jitahidi kulima.
Bwana Kibuyu, ni kutwa nzima yupo hapa. Yaani mimi nataja milioni 5 ndo
Kwani kahawa yako imeisha? Tukuongeze?
kahawa mimi inanitosha.
Ongelea mambo mengine bwana.
Ah, inanitosha kahawa.
Ndio maana ukaita siri za mafanikio.
Sawa sawa.
Kalunde, njoo mwanangu.
Alonda mwanangu.
Abe mama.
Jana umeleta barua hapa, kwa nini umechana chana?
Mama. Mimi nikafikiri tutaongelea mada nyingine, ila kuhusu mwanaume mimi simtaki mama wangu.
Usoma usome. Kuolewa utaki manake?
Mama, yaani mimi nafikiri hata wewe ulivyokuwa kijana haukuchaguliwa mwanaume, bali ulihusiana wewe na baba mpaka mkanipatana. Kwa hiyo nani tampata tu mwanaume atakayenifaa, lakini sio huyo. Mimi simtaki mama wangu.
Ah, shauri yako.
Sawa mama.
Sitaki.
Mama sio hivyo bana.
Sitaki, usinishike.
Unajua bwana Mkasa bwana.
Naam.
Mimi bwana nakupendaga hapo. Wewe bwana upo chapu sana.
Ndio.
Napokuagiza kitu unakuwa haraka sana. Na ndio maana mimi mambo yangu yote nakuagiza wewe bwana, kwa sababu najua wewe upo haraka. Sasa nataka ukaniletee kama wa kipindi kile. Ila sasa hivi naomba unizidishie idadi.
Ndio.
Nataka uniletee kuku 9. Sawa? Ila nataka yale majogoo makubwa.
Wapo.
Sio, unaelewa?
Wapo zaidi ya.
Mimi ndio maana nakupendaga wewe hapo. Kwa sababu hakuna kinachokosekana kwako. Sasa uniletee majogoo 9. Ila sasa Leo tunaenda kwa muda.
ndio.
Saa 9 isifike. Yaani saa 9 haribika kuku wawe hapa.
Nitaleta kabla ya saa 9. Kabla ya saa 9 nitaleta.
Bwana wewe. Ukiona saa 9 imepita, hujafika, usije. Unaelewa vizuri?
Kabla ya saa 9 nitakuwa nimefika.
Au sio?
Kabisa.
Basi inabidi nifanye kwa haraka, inabidi saa 9 kuku wawe hapa.
Nitafika kabla ya saa 9 nitaleta.
Basi sawa.
Haya. Ila bwana Kibuyu, niko na kitu kinanichanganya kidogo ujue. Wewe ni bosi wangu mzuri sana. Tena sana. Ninakuletea kuku wengi 7.
Sawa sawa.
Lakini hawa kuku unafanyia matumizi gani? Huna familia, huna mtoto, sijaona mke, sijaona kuku kuzagaa hapa uwanjani. Unapeleka wapi?
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna vitu vingi havielezeki hapa duniani. Kuna mengine kusema unaogopa jamani, ila tamaa ya moyo inanipelekea kufanya mimi. Twende kwengine kwa mawazo na matendo. Oh. Ae, ae. Niko radhi kufanya chochote kwenye ulimwengu bila kushurutishwa. Mi mchawi wa usiku na mchana, ukijipindua na kunyamazisha. Na mazambi mimi kuwa mwanga na miliki msukule. Na madhambi jamani,